Tunaungana moja kwa moja na wakili wa wajibu maombi aliyesimama kwa niaba ya Mzee Ali Magoma na wenzake, wakili Jacob Mashenene. Wakili, Watanzania wanatamani kufahamu mrejesho kwa maana ya maamuzi ya mrejeo wa kesi ambayo iliuvua Young Africans kikatiba mandate ya kuwa sehemu ya uongozi wa TPA.
Kesi maamuzi yamesomwa leo. Yalikuwa ni maamuzi ya mapitio ya kesi ya msingi ambayo Juma Ali Geoffrey Mwaipopo alishinda. Sasa bodi ya wadhamini ya Yanga ilikuja na sababu za mapitio. Walileta sababu nne ambazo sababu tatu mahakama imeona zina mashiko, lakini sababu moja juu ya swala la uwanachama mahakama iliona ni sababu ambayo katika hatua hii haina mashiko, kwa sababu swala la uwanachama sio swala ambalo katika stage hii ya mapitio lilipaswa kuzungumzwa. Kwa hiyo hoja ya kwamba wale hawakuwa wanachama na vitu kama hivyo, mahakama imeona ni moja ya sababu ambazo hazipaswi au hazina mashiko katika hatua hii. Kwa hiyo kwa kuzingatia hizo sababu tatu, mahakama ikawa imetoa maamuzi ya kwamba mapitio haya sasa yakubaliwe, lakini pia gharama za kesi ziweze kulipwa na Juma Ali kwa maana ya Magoma, Geoffrey Mwaipopo, lakini pia na Abedi Abedi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yaliyotokea leo humo ndani. Kwa hiyo kesi hii kwa sasa hivi maamuzi ni hayo. As much as maamuzi sasa kwa hatusiyapende au hatujafurahishwa nayo, lakini haibadilishi ukweli wa kwamba haya ndiyo maamuzi ya mahakama. Ni maamuzi halali. Tutakaa, tutatafakari. Kama wateja wangu wataona kuna haja ya kuweza kuyapinga maamuzi haya au kuona namna gani ya kuweza kuyatekeleza kama watakuwa wamefurahishwa nayo, basi watakuja, tutazungumza nao, tutajadili tuone. Lakini nadhani kwa sasa focus yetu kubwa ipo katika kesi ambayo tulikata rufaa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu kuna rufaa ambayo tulikata dhidi ya maamuzi ya kuongezewa muda bodi ya wadhamini wa Yanga, ndi hasa sasa ndo wakaja wakafaili hii nini kesi ya mapitio. Kwa hiyo kesi ambayo mimi sasa wanasema nina instruction, nimeelekezwa niendelee nao na mteja wangu, maana yake focus yetu kubwa ipo huko. Na pengine watu wengi hawajui na wanaona kana kwamba tunafanya vitu ambavyo havieleweki. Nataka nitoe mwanga kidogo kuhusu hiyo rufaa. Sitaizungumzia sana kwa sababu iko mahakamani. Moja ya hoja ambazo leo mahakama imesema kwamba zimefanya wakubaliana na mapitio haya ni kwamba baraza la wadhamini wa Yanga hawakusikilizwa. Sasa hoja ile ile na sisi tumeikatia rufaa, moja katika hoja zile nne. Unaweza ukaimagine kwamba kwa nini tumekatia hoja ile ile. Tumekatia hoja ile ile kwa sababu tunaamini kuna maswali ambayo tunataka tuiulize Mahakama Kuu iweze kutupa majibu na maamuzi katika maswali hayo. Taongelea kidogo tu kama nilivyokuambia. Kesi ya kuongeza muda ambayo ililetwa na Yanga hapa mahakamani ilifailiwa tarehe 17 mwezi wa 7. Maamuzi ya kuongezewa muda yalitoka tarehe 19 mwezi wa 7. Maana yake kesi hii ilichukua siku mbili tu kuhitimika. Sasa maswali yetu ambayo tungependa kuyapatia majibu ni pamoja na ilikuwaje sisi hatukuweza kupata wito wa kuja kusikilizwa kwenye kesi ile, na kama kuna mtu alipokea wito ni nani, na huyu aliyepokea alipokea kwa niaba ya nani? Je, katika nchi yetu kesi inaweza ikachukua siku mbili kumalizika? Kesi kama hii ya kuongeza muda ambao ndo kiini cha kesi ya mapitio. Umenielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu ambavyo tunatamani sana tuvifahamu katika kesi hii. Kama kweli uongezewaji wa muda, mashauri ya uongezewaji wa muda yanaweza kusikizwa ndani ya siku mbili, tena pasipo kuwepo watu wale ambao walipaswa kuwepo, pasipo kuwa na majibu yao, ni kitu ambacho tunatamani Mahakama Kuu iweze kutuambia. Sasa baada ya hayo majibu tutajua kama mwelekeo ni upi. Lakini kwa kesi ya leo nadhani hayo niliyosema ndio ambayo yametokea.
Maamuzi ya kesi ya leo umezungumza pia yanaendana na ulipaji wa gharama za kesi.
Ndio.
Mahakama imekwisha kutoa taarifa kuhusiana na kiasi gani cha gharama ambacho mnapaswa kukilipa.
Baada ya mahakama kutoa maamuzi hayo, kuna nyaraka inabidi ziletwe, yani ifunguliwe kesi nyingine Kesi ya gharama ambayo hiyo sasa kwenye wakishaileta wao wataeleza ni gharama gani ambazo wanataka kulipwa. Umenielewa? Lakini sio kwamba mahakama ikishatoa maamuzi pale pale inabidi ulipe. Kuna kesi nyingine inabidi walete waje kuthibitisha gharama hizo. Wakishathibitisha gharama hizo sasa ndipo ambapo mahakama itasema yes, fulani na fulani na fulani, hao watu watatu kwa maana Juma Ali, Geoffrey Mwaipopo na Abedi walipe gharama hiyo. Lakini sio kwamba kwa sababu mahakama imesema pale pale inabidi ulipe. Kuna kesi nyingine tena inabidi wafungue waje sasa kusema kwamba sisi tulitumia gharama 1, 2, 3. Kesi isikilizwe, sisi tuitwe tusikilizwe. Kama tutapata wito huo, kwa maana kwamba nitapokea maelekezo ya wateja wangu kuja kwenye kesi hiyo tena, then baada ya hapo sasa mahakama itatoa maamuzi kwamba ni kiasi gani haswa ambacho inapaswa wao walipe.
Na hakimu ametoa ufafanuzi kuhusiana na ni nani ama wito kwa upande wenu ulipokewa na nani kuhusiana na hii kesi ya mrejeo, na kama hakukutolewa wito ni kwa namna gani au kwa nini kesi hii imefanyiwa maamuzi.
Aha. Sasa wakati mheshimiwa anatoa maamuzi, swala la wito lilielezwa ni kwamba wito ulitolewa kwa maana kwa upande wetu sisi wito ulikuwa umetolewa sawa sawa, lakini issue iliyokuwepo ni upande wa bodi ya wadhamini ambayo yeye amesema kwamba wito kupokelewa na Abedi Abedi ambaye alikuwa ni mmoja wa washtakiwa kwa niaba ya watu wengine iliwafanya watu wale wasiweze kupewa haki yao ya kusikilizwa. Kwa mahakama hicho ndo ambacho amekisema kwamba wito uliopokelewa, yes, umepokelewa na mjumbe au mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Baada ya kupokea ilibidi awape wale sasa ambao walikuwa wanatakiwa kupokea huo wito wa mahakama, lakini kwa sababu hakuwapa kwa mantiki ya kwamba alikuwa ni mmoja au ni mmoja ya watu ambao wanakaa nao kwenye mabaraza yao, lile lilikuwa ni kosa, ndio maana limefanya mpaka mahakama ikaona ni kweli hawa watu hawakupewa haki ya kusikilizwa.
Young Africans pia wana hoja ya kughushi sahihi za baadhi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini, na kutoka kwao wanasema hili ni uvunjifu wa makosa ya jinai. Labda kwenu nyinyi kama upande wa timu ya Magoma, mnakubaliana na uhalisia kwamba mlihusika na ughushi wa hizi sahihi, ama maelezo gani mnaweza mkayatoa kutokana na hili?
Unajua kesi ya kugushi ni kesi ya jinai, na sijasikia actually alichokisema huyu ambaye unasema amesema, lakini mimi nachokijua, ili kusudi usemekane umegushi, lazima mahakama iseme umegushi. Kinachoendelea sasa hivi ni allegations tu kwamba fulani amegushi, fulani amegushi, fulani amegushi, lakini hakuna chombo chochote kwa maana ya mahakama ambacho kimesema fulani kagushi, fulani hajagushi. Sasa ni mpaka pale ambapo mahakama itasema tutakuwa na nafasi ya kusema kwamba okay, huyu mtu kagushi. Lakini swala hilo sasa hivi liko kituo cha polisi, uchunguzi unaendelea, na ninachokijua ni kwamba Juma Ali pamoja na Geoffrey Mwaipopo walishachukuliwa maelezo, ambao hawa ndo wateja wangu, wameandika maelezo yao, na hata kuna nyaraka ambazo waliambiwa wapeleke pamoja na ukiacha mambo mengine na nyaraka zingine zingine zimeshasubmitiwa kule. Kwa nadhani ni swala la kuachia polisi sasa wakimaliza uchunguzi, kama wanaona kuna kesi ya jinai kwa maana ya wao pamoja na ofisi ya mwendesha mashtaka, basi wataleta chaji mahakamani. Ni makosa ambayo yanaletwa mahakamani, kesi zinasikilizwa, itasikilizwa kesi. Kama upande wa serikali, sio upande wa Yanga, upande wa serikali utathibitisha kwamba kweli wateja wangu mimi wamegushi zile sahihi, basi watatiwa hatiani. Lakini usipothibitisha, maana yake watakuwa wana kosa la kugushi. So as we speak, hizo ni allegations, ni malalamiko ambayo kila mtu anaweza akasema kwa upande wake, lakini kwa sababu sisi swala liko polisi, hatuwezi kusema kwamba amefanya au hajafanya, kwa sababu tutakuwa na preempt uchunguzi.
Na kikatiba wanasema ama maamuzi ya kesi hii ama maamuzi ya mrejeo huu yanaipa ruhusa uongozi ule wa kikatiba wa Young Africans wa katiba iliyorekebishwa mwaka 2011 kuendelea na majukumu yao. Wakati nyinyi pia mna charges nyingine ya issue ya mrejesho kuto kuhusika kwa upande wenu. Hapa wananchi wasimamie wapi?
Unajua hapa kuna kesi ambayo imeisha mapitio. Kesi ya mapitio iliyoisha ndo hiyo imeisha.
Lakini kuna kesi ambayo iko Mahakama Kuu. Kesi ya Mahakama Kuu ni rufaa dhidi ya maamuzi ya kuongezewa muda. Yaani Yanga wakati wanaleta kesi ya mapitio waliomba kwanza maombi ya kuongezewa muda kwa sababu walikuwa nje ya muda wa kuleta maombi ya mapitio. Kwa walipopewa ile amri ya kuleta mapitio ndio wakafaili hii kesi ya mapitio ambayo imeisha leo. Sasa sisi tunachopingana nacho ni ile kesi ambayo iliwafanya au yale maombi ambayo walikuja kuomba ya kuongezewa muda. Hayo sisi ndo tuna mpaka sasa tumefaili rufaa kwenye hayo kwa sababu ambazo nimekwisha kuzisema tumeziweka. Na moja ya sababu ni kwamba hatukuweza kushirikishwa kwenye kesi ile. Kesi ile nimesema ilifunguliwa tarehe 17. Kesi imetolewa maamuzi tarehe 19. Unajua haki ya kusikilizwa, labda nitoe kidogo ufafanuzi hapo. Haki ya kusikilizwa inahusisha vitu gani? Ina vitu kama vinne. Kitu cha kwanza, umpe mtu taarifa ya kitu ambacho anashtakiwa nacho. Yaani kama ingekuwa ni ile tunasema sasa ameleta maombi, maombi hayo ayajue. Anayajua vipi? Anayajua baada ya kuleta wito wa mahakama kwamba fulani umeshtakiwa 1 2 3 4 5, kuna maombi haya, yajibu. Haki ya pili ni kuwa na haki ya kuweza kuwa na mwakilishi kwa maana ya wakili au yeye peke yake. Lakini haki ya tatu kuyajibu sasa yale, alete utetezi wake. Na haki ya nne afahamishwe kuhusu maamuzi. Katika kesi hiyo ya kuongezewa muda, sio mimi wala sio wateja wangu walipokea wito wa mahakama. Kesi ile ilifunguliwa tarehe 17 ikaisha tarehe 19. Ni muda gani sisi tulipokea summons? Kama if at all walitusave summons, tulipewa muda gani wa kujibu? Na kama tulipewa muda wa kujibu ni muda gani? Kwa sababu kesi ilifunguliwa tarehe 17 imeisha tarehe 19. Tulipewa masaa machache manake ya kujibu. Na kama ndivyo hivyo au kama hatukuwepo, walifanya jitihada gani za kutangaza kwamba kuna kesi inaendelea? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa substituted services. Walitangaza kwenye gazeti lipi? Kama hawakutangaza, wale ambao walikuja kwenye ile kesi ambao kisoma maamuzi ya kesi hiyo ya kuongezewa muda wanasema walikuwepo, waliitwa kwa wito upi? Waliitwa kwa wito wa kuja kusikiliza maamuzi au waliitwa kwa wito wa kuja kuleta ushahidi wao? Kwa maswali yote hayo ukijiuliza, tunaamini kwa upande wetu sisi kuna mambo ambayo tunatamani Mahakama Kuu itujibu au ijibu maswali hayo, kwa sababu kwa uzoefu mimi nilionao, haiwezekani kesi ya kuongezewa muda, ya maombi ya kuongezewa muda ifailiwe siku tarehe 17 mwezi wa 7, itolewe maamuzi tarehe 19 mwezi wa 7. Maana yake hawa watu hawajasikilizwa, au wale waliokuwepo kama walijibu viapo hivyo kinzani, walijibu kwa mdomo. Umenielewa vizuri? Kwa sababu unapoletea maombi hayo yanakuwa na viapo na wito wa faragha. Walijibu vipi? Walijibu kwa mdomo. Na kama walijibu kwa mdomo, walijibu kwa namna gani? Kwa sababu viapo unapowapa inabidi uwape mbele ya kamishna wa viapo. Je, ni mheshimiwa ndo alikuwa kamishna wa viapo au walikuja na wakili wakaapa wakajibu pale pale? Kwa ni maswali ambayo ukiangalia tunatamani kama nilivyosema, pamoja na sababu nyingine zote ambazo tumeziandika humo, tunatamani tupate majibu. Sasa tukishapata majibu haya, mahakama itaona sasa, kwa sababu hiki ni haya maombi ya kuongezewa muda ndo kiini kilichofanya mpaka maombi haya kuletwa hapa na kuweza kusikilizwa. Kwa hiyo ndo hoja ambayo sisi tunaipinga.
Kwa kumalizia, labda umepata nafasi ya kuzungumza na Mzee Magoma mara baada ya maamuzi haya kutolewa na labda amepokea vipi?
Bado sijazungumza naye kumpa taarifa rasmi ya kilichotokea. Nadhani nikiongea naye atakuwa na mawazo au kama atakuwa na vitu vingine anavyovifikiria tutamani kuvijua, lakini bado sijaongea naye, na ndio maana wakati naanza nikasema mteja wangu kama atakuwa na mambo mengine ya kutaka mimi nifanye au nimshauri, ataniambia. Sababu mimi aliniweka kusimamia kesi yake hii ya mapitio, lakini kesi pia ya kuongeza muda ambao hiyo ndo tumeikatia rufaa. Kwa kama atakuwa hajaridhishwa na maamuzi haya, atataka ushauri na atataka labda kitu kufanya, atakuja tutamshauri, na kama atatu engage tutamfanyia hicho kitu. Lakini kama atakuwa ameridhika na maamuzi haya, pia atatuambia na sisi tutamshauri cha kufanya kwenye vitu ambavyo vimebaki.
Shukuru sana.
Haya, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilicho